Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo ningependa nikuletee mchanganyiko maalum ambayo ni mchanganyiko wa matunda pamoja na jamii za nuts, kwa maana jamii ya karanga. Kuna aina mbili za karanga hapa, lakini pia tuna aina zingine za matunda. Huu mchanganyiko ambao unaona mbele yako ni kwa ajili ya kuimarisha mifupa, lakini pia inaenda kusaidia mfumo wa uzazi wa mwanamke au mwanaume, kwa maana kuna zinki, lakini pia inaenda kusaidia kumbukumbu kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo huu mchanganyiko tunaenda kutengeneza juisi yetu nzuri kwa ajili ya matatizo hayo, lakini pia inaenda kuimarisha afya kwa ujumla. Kitu cha kwanza ambacho kinaonekana mbele yetu ni nazi, tumekatakata. Hii ni jamii ya karanga. Lakini pia tuna korosho kama inavyoonekana, tumeziosha kwa kutumia maji ya moto na zimekangwa. Lakini pia tuna maembe kama unavyoona, hii tunaita ni African mango, kwa maana embe za Kiafrika. Lakini pia tuna ndizi kwa maana ya misheni vitamin B, na kingine pia tuna watermelon kwa maana ya tikiti maji kama inavyoonekana. Lakini pia tuna beetroot, jamaa wa iron au madini chuma kama inavyoonekana. Pia tunaenda kutumia supplement moja ambayo iko vizuri sana kama inavyoonekana. Tunaenda kuenrich au kuboresha juisi yetu baada ya kusaga. Tunaenda kuongezea vitamini C pamoja na zinki. Hii ni tablets kama unavyoona ndugu mtazamaji, ndio kidonge chetu tunaenda kutumia. Tunaweka kwenye maji kama unavyoona, maji ya uvuguvugu, alafu inachemka kama unavyoona. Tunaenda kuboresha juisi yetu. Hii ni supplement vizuri kabisa. Wakati inaendelea kuchemka, na sisi tunaendelea kusaga juisi yetu. Tayari kuna blender yetu hapa. Tunaweka nazi, tunaweka korosho kwa sababu korosho huendana na nazi. Nazi na korosho tunasaga peke yake kama inavyoonekana. Na ndugu mtazamaji, tumechukua nazi pamoja na korosho tukasaga peke yake, tukapata maziwa hayo unayoyaona. Kwa hiyo usije ukachanganya na matunda yenyewe, kwanza unayasaga yenyewe, bado tutakuja kuchanganya kwenye juisi yetu ya matunda. Tunaweka juisi yetu, ndio tunaweka ndizi sasa. Tunachukua na tikiti maji tunaweka kama inavyoonekana. Ndio tunachukua na beetroot au red beet pia tunaongezea kama unavyoona. Na hapa ndugu mtazamaji, tunaenda kusaga mchanganyiko wetu kama unavyoona kwenye blender ili tupate mchanganyiko mmoja. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona, huu ndio mchanganyiko wa juisi yetu ya matunda. Alafu hii namba mbili unayoiona hapa ni mchanganyiko wa korosho na nazi, na hii ndio juisi yetu ambayo tunaenda kuongezea kwenye mchanganyiko wetu. Kwa hiyo tunachanganya mchanganyiko huu kwa pamoja. Umeona juisi yetu inapendeza. Alafu tunaongezea na zinki yetu na vitamini C. Inakuwa na rangi nzuri kabisa kama inavyoonekana. Hiki ni chakula cha mashujaa. Na hapa ndio tumefikia mwisho ndugu mtazamaji. Unaona mchanganyiko wetu unavyopendeza. Hapa ina vitamin kibao. Kwa hivyo pendelea kutumia mara kwa mara mchanganyiko huu, itakusaidia sana ndugu mtazamaji. Na juisi yetu imekamilika. Ya, hii ndio juisi yetu, angalia inavyopendeza. Ya, ndugu mtazamaji, tuna enjoy kama hivi. Tamu sana hakika. Tengeneza.